Bana, licha ya kuwa Haji Manara ni mwana Simba, licha ya kuwa Haji Manara ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini pia ni Simba spokesman, yani ni msemaji kabisa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kumshushia misifa Papy Kabamba Tshishimbi. Najua utakuwa unajiuliza, lakini kwa mwanamichezo kumsifia mchezaji wa timu ya tofauti sio kitu cha kushangaza sana, na hiki ndio kitu ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara kwa raia huyu wa Kongo Papy Kabamba Tshishimbi, mbula ya mabanga. Bwana, ni mvua ya mawe hiyo kama ambavyo anaitwa na baadhi ya wanamichezo. Haji Manara aliposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumposti Papy Kabamba Tshishimbi katika mchezo wa watani wa jadi. Ni picha ambayo inamuonyesha Tshishimbi yuko na Mohamed Hussein Tshabalala wakiwa wako dimbani bwana. So unajua tena shughuli ya watani wa jadi Simba Sports Club na Young Africans. Baada ya kuposti picha hiyo aliandika caption ambayo ilikuwa inasema hivi: box to box midfielder. Wanamichezo mtakuwa mmeshanielewa eh? Box to box midfielder Papy Tshishimbi, sio siri mimi namshabikia kinoma. Alafu akaweka alama ya mshangao. Nikiulizwa atamani siku moja aje kucheza Simba, yes, napenda hiyo hivyo, ila kwa sasa bado ni mchezaji wa Gongowazi, but never know ya kesho. Da! Bana Manara amesema kwamba sasa hivi ni mchezaji wa Gongowazi, ila kama ikitokea nafasi ya tu Wekundu Msimbazi, moja kwa moja Manara amempa yes Papy Kabamba Tshishimbi. Bwana Tshishimbi, kama ulikuwa ufahamu, basi Haji Manara ni shabiki yako mkubwa sana kwa kile ambacho unakifanya dimbani, lakini hii sio mara ya kwanza. Hata Tshishimbi pia ameonekana kuvutiwa kweli kweli na safu ya kiungo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia amesema hauwezi kujua ya kesho, labda kuna taarifa za usajili hapa, mimi sifahamu. Mwanamichezo, niambie hapo kwenye uwanja wa comment nini ambacho nakiangalia baada ya Manara kumwagia misifa Papy Kabamba Tshishimbi. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia Sports SamMisago TV. Push la kutosha limetoka kwa Vunja Bei pamoja na DSTV, wanakwambia jiongeze tukuongezee. See you next time, we out yo.